Bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti 043 ambayo ni kaunti ya Homa Bay, ambapo hiyo kesho tunatarajia kwa mno zaidi kuhakikisha kwamba tunakupeperushia kwa njia moja kwa moja maswala ya ugatuzi. Tukisalia katika maswala mengine ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali madai ya mizozo kati ama mzozo kati ya tume ya huduma ya polisi NPSC na huduma ya polisi ya taifa ambayo ni NPS kuhusu mishahara na majukumu ya uajiri na utendakazi wa polisi. Akizungumza katika jukwaa la usalama katika kaunti ya Nakuru, Murkomen amesema kuwa hakuna haja ya kuhofu lolote kuhusu mzozo huo, huku akiahidi kuwa kusawazishia majukumu ya pande hizo mbili ili uwiano kwenye idara ya polisi urejee. Mike Chalo alikuwepo kwenye mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika ziara yake ya usalama kwenye kaunti ya Nakuru, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ameutaja mzozo kati ya Tume ya Huduma za Polisi NPSC na idara ya polisi kama usiokuwa wa kutiliwa shaka. Waziri Murkomen akisema ufa wa majukumu ya mishahara na uajiri wa maafisa wa polisi kati ya polisi na tume ya huduma zao ni mzozo atakaoumaliza, akiahidi kukutana na Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Douglas Kanja ili kumaliza mvutano huo. Vilevile Murkomen akisema kuwa kuna tofauti kubwa ya kimajukumu.
I want to assure Kenyans that there is no cause for alarm, as the Cabinet Secretary will transmit the regulations. And to start with, I have a meeting tomorrow with the Commission and the IG, and then we will work together until we find a solution.
Awali mzozo wa kimajukumu kati ya pande hizo mbili ulitokota na kusababisha pande zote mbili kufika katika kamati ya bunge la usalama ili kujibu maswali kuhusu sera za majukumu yazo.
Yeah, there has been previous debates around the role of the Commission and the role of the National Police Service itself insofar as recruitment and sometimes payroll issues are concerned. I just want to say that we will always strike a balance in terms of what the Commission can do and what the National Police Service can do.
Kipchumba pia ameahidi uajiri wa maafisa wapya 10,000 wa polisi utakuwa wa wazi, huku akitoa onyo kali kwa watakaopokea na kutoa hongo katika mchakato huo.
We are going to stand very firm against people who are going to take bribes in the process. We want to realign our public officers and to make sure that their work is properly done.
Aidha, ametoa onyo kali kwa viongozi wanaochochea vurugu na kueneza siasa za chuki na ukabila, vilevile akiahidi kukabili suala la mihadarati na magenge ya wahuni katika kaunti ya Nakuru. Mike Chelo, TV47.